Hawa vifaranga unaowaona hapa ni vifaranga wa broiler. Wamekwisha kufikisha uzito wa gramu 300 kama hivyo ambavyo unaweza ukaona kwenye huo mzani. Na hawa ni vifaranga wa wiki moja. Kwa hiyo unaweza ukaona vifaranga wa wiki moja wameshavuka robo kilo. Sasa swali kubwa unaweza ukawa unajiuliza labda KingoFarm tunafanya vitu gani mpaka kuweza kufikia uzito mkubwa huu ndani ya muda mfupi. Sasa kwenye hii video ninataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukawakuza kwa mtindo huu vifaranga wako ndani ya muda mfupi. Hawa vifaranga tumewapima baada ya siku 7 na uzito tuliopata kama huo hapo ambao umeuona. Kwa hiyo uwe makini sana kusikiliza hii video, lakini wale ambao wapo kwenye kundi letu la mafuzo wanajua vizuri kabisa namna ambavyo tunawalea vifaranga mpaka wanafikia huo uzito, na wapo mle ndani wafugaji ambao wana uwezo kabisa wa kufikisha huo uzito kwa kufuata vile ambavyo masomo tunawafundisha sisi. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa unaweza ukajiunga na kundi letu la mafuzo ili kuweza kupata mambo mengi sana. Ukipata huo uzito manake wewe siku ya 23 tu unaoingiza sokoni vifaranga wako. Kupata mafuzo yetu ni shilingi 5,000, unatuma shilingi 5,000 kwenye hii namba kisha tunakuunga, utapata mafuzo kwa muda wa miezi miwili kwa shilingi hiyo 5,000. Sasa niwaambie katika kitu kimoja ambacho sisi pia tumebaini kwamba ni changamoto kwa wafugaji wengi sana ni pale ambapo mfugaji anawapa chakula kuku na wanakibadilisha nishati zile ambazo zipo kwenye chakula ili ziweze kufanya kazi ya kunenepesha hicho chakula. Hiyo ndio ni changamoto kubwa sana ambayo wafugaji wengi sana wanapitia na kufanya kuku wao wasiweze kupata uzito mkubwa. Kwa hiyo hapa nitagawa hizi mada katika sehemu mbili. Kwanza kabisa nitaelezea namna ambavyo unaweza kuwalea vifaranga wako ili waweze kufanya ile vile viinilishe ambavyo wanakula kwenye chakula viweze kubadilishwa na kufanya kazi kwa asilimia kubwa. Lakini pia nitakuja nitakupatia tiba za asili ambazo kama utawapa vifaranga wako basi watapata huu uzito. Sisi pia KingoFarm tunatumia sana hizi tiba za asili kwa ajili ya kuwafanya kuku wafikie huu uzito kama ambao umeona hapo kwenye mzani. Kama hapa unavyoona tupo tunachanganya tiba za asili. Hizi tiba za asili bwana, ukiwa na kitabu chetu cha tiba za asili, tunacho kitabu cha tiba za asili, nadhani hicho unakiona hapo. Hicho kitabu kina maelekezo mazuri sana ya namna ya kuchanganya hizi tiba. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Sasa kabla sijaelezea tiba za asili, kwanza kabisa nikianza na sisi KingoFarm hapa tulibaini baadhi ya vitu hata kama ukawalisha vipi vizuri kuku wako, lakini hawawezi wakafikisha uzito ambao tunaupata sisi hapo. Tulibaini vitu ambavyo vinafanya kuku washindwe kufikia uzito mkubwa. Kwa hiyo hivi vitu ngoja kwanza nikwambie hivi kabla sijaenda mbele kabisa. Kwanza tuligundua stress ya joto. Kama kutakuwa kuna joto kali sana, hivyo huwaga linachangia unyonywaji wa virutubisho kutoka kwenye vyakula ukawa ni mgumu sana, na hivyo kuku kupata virutubisho vidogo kabisa. Tunajua pale unapowapatia kuku wako labda chakula kinakuwa kina protini kwa asilimia fulani, labda tuseme kwamba starter ambayo unawapatia kuku ina protini kwa asilimia 40. Kwa hiyo sasa joto pekee linaweza likasababisha hii asilimia 40 kuku yako wasiipate yote, wakapata hata asilimia 15 au asilimia 10. Kwa hiyo ni kwamba umewapa chakula kizuri, lakini kwa sababu ya joto kali, uwepo wa joto kali umewafanya kuku watengeneze stress kwenye miili yao, na hivyo washindwe kumeng'enya vizuri chakula ambacho wamekukula. Kwa hiyo muhimu sana ujenzi wa banda, hakikisha mzunguko wa hewa kwenye banda lako la broiler unalofugia broiler au kuku ambaye unataka awe mnene, liwe ni joto la chini sana. Liwe ni joto ambalo litawaruhusu kuku kuweza kufanya umeng'enywaji wa chakula kwa asilimia kubwa. Na jambo jingine ambalo tuliligundua ni magonjwa. Hii ni wazi kabisa, hata wewe kuku wakiwa wanaumwa wana kawaida ya kushuka uzito. Uzito unakuwa unashuka chini. Kwa hiyo bwana, Muhimu sana kuwatibia kuku, kuwapa tiba sahihi kuku wako. Ukiwa na kitabu chetu cha tiba za asili, mle kuna tiba za asili nzuri sana, na uzuri wa tiba za asili waga zinafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo jipatie kile kitabu kwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy. Kwa hiyo wewe mfugaji inatakiwa uwe makini sana kwenye kuzuia magonjwa yasitokee shambani kwako. Na sisi KingoFarm hapa huwa tunazuia magonjwa kwa mbinu tofauti tofauti. Mbinu ya kwanza ni kuhakikisha unawasikiliza vizuri vifaranga wako. Unahakikisha kabisa kwamba vifaranga wangu mimi wakiwa na dalili za mwanzo kabisa za magonjwa, basi wasipate huo ugonjwa. Jambo la pili ni biosecurity, yani kuto kuingia bandani, kuruhusu kila mmoja aingie bandani, lakini pia usafi kwa wakati, usafi wa vyombo nini vitasababisha kuku wako wasipate magonjwa, na hivyo kuku wakiwa wazima basi hata chakula wanachokula kitaenda kufanya kazi vizuri sana. Na jambo jingine unahitaji kuku wako wawekee vyombo kila mahala kwenye banda lako, kiasi kwamba wasiteseke kutafuta chakula. Kila sehemu kuku ale. Ukiweka vyombo vingi sio kosa, ila ukiweka vyombo kidogo basi linaweza likawa ni tatizo. Baadhi ya kuku wanaweza wakashindwa kula. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya kuku ukiwaangalia unakuta wamepishana sana sana uzito, ni kwa sababu ya kwamba hawali vizuri. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tulibaini. Lakini pia inatakiwa kuku kuwagawa katika makundi mawili, kwamba kuku akifikisha akiwa chini ya wiki tatu, ile wiki ya kwanza mpaka wiki ya tatu, kuku inatakiwa ale muda wote, ale asubuhi, ale mchana, ale jioni. Ule ndio muda ambao kiasi kikubwa mwili unao uwezo wa kubadilisha uzito wao, kubadilisha vile vyakula wanavyokula kwenda kufanya kazi kwenye mwili wao na hivyo kupata uzito. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa kuwa makini sana kutokea wiki ya kwanza mpaka wiki ya tatu. Yaani ni kipindi ambacho inatakiwa uwe makini sana. Sisi tunacho hichi kitabu hiki hapa ambacho unakiona hapo. Kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki kitabu bwana kimeelezea hatua kwa hatua, tokea hatua, yani siku ya kwanza ufanye kitu gani, siku ya pili ufanye kitu gani, siku ya tatu ufanye kitu gani. Yani ni mwongozo mmoja mzuri sana. Huu mwongozo kama we ni mfugaji wa broiler, kwanza utawafuga kuku kwa gharama ndogo kabisa, na jambo la pili utalifuga kuku wako kwa usahihi kabisa. Huu mwongozo huu sisi pia ndio tunautumia hapa shambani, ndio maana unaona kuku wanavuka uzito mpaka gramu 315 ndani ya wiki moja. Yani tokea kifaranga tumemtoa kwenye gramu 45 mpaka kumfikisha hapa, hiyo sio kazi ndogo. Kwa hiyo unahitaji umakini sana katika uleaji wako. Kwa hiyo ukiwa na hichi kitabu bwana kitakusaidia sana. Hichi kitabu kitakupa mwongozo mzuri sana. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 10,000, tunakutumia soft copy WhatsApp. Kwa ujumla sisi KingoFarm tunavyo vitabu vitatu. Kila kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Alafu uzuri wake ni kwamba hivi vitabu vyote vinafanana peji zake, yani peji zake zote ni 21. Kwa hiyo ni gharama ndogo sana, hata ukienda kutoa photocopy huko unakoenda kutoa utatumia gharama ndogo. Hivi vitabu kama wewe ni mfugaji upo serious, ni muhimu sana kuwa nacho. Kwa mfano hiki kitabu ambacho sijakielezea hapa cha safari ya ufugaji, hichi kitabu kina maelezo ya ujumla ya ufugaji wa kuku. Yani kwa ujumla, uwe unafuga kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa, chotara, broiler, uwe unafuga kuku wa mayai, utapata maelezo humu. Lakini pia kinapunguza gharama, utaweza kujichanganyia chakula wewe mwenyewe. Kina kanuni nyingi sana za kukufanya wewe uweze kuchanganya chakula. Ukihitaji hivi vitabu vyote vitatu utavipata kwa shilingi 30,000 na tunakutumia kwa njia ya soft copy. Okay, tukiendelea na somo letu sasa kuku wengi huwa wanakosa uzito sahihi kwa sababu vile virutubisho vinakuwa havifyonzwi vizuri kwenye mwili wa kuku ili kwenda kufanya ile kazi ambayo inahitajika. Sasa unaweza kufanya kitu kimoja. Kuku kutokea wiki la kwanza mpaka wiki la tatu anahitaji sana ulaji wa chakula kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo utawalisha muda wote. Lakini wiki la tatu kwenda mbele uhitaji wa chakula kubadilika kwenda kwa ajili ya kujenga mwili huaga unakuaga umepungua. Kwa hiyo kama umepungua kuku wako kutokana na kwamba nyakati za mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 9:30 ni wakati ambao unakuaga na joto kali sana. Kwa hiyo ukifika wiki la tatu kwenda mbele, huu muda sio lazima uwape chakula.
Najua wale wazee wa bajeti mmefurahia sana, lakini hakikisha vifaranga wako hawapati njaa, wawekee maji muda wote. Katika kitu ambacho haitakiwi kuku umnyime ni maji. Kama utamnyima maji kuku, basi utatengeneza tatizo kubwa sana. Na usimpe maji ya joto, mpatie maji yenye ubaridi kiasi fulani, sio ya baridi sana, ila yawe na ubaridi kiasi fulani. Hii itamsaidia yeye kushusha pressure ya joto kwenye mwili wake. Sasa tukija kwenye upande wa pili, kwenye viinilishe ambavyo unaweza kumpatia, vitu vya asili ambavyo unaweza kumpatia ili kumfanya kuku umeng'enywaji wa chakula uwe kwa asilimia kubwa ni vifuatavyo. Kwanza, kitunguu saumu, unga ule wa kitunguu saumu. Sasa leo nataka niwafundishe jinsi ambavyo unaweza ukachanganya kwenye chakula. Chukua unga huu wa kitunguu saumu kilo, uwe unga mkavu, sio ule mbichi. Nadhani hata kwenye nani wanauza au mwenyewe unaweza ukatwanga ukauanika ukauke vizuri. Gramu 3 utaweka kwenye wastani wa kilo 1 kwenye chakula ambacho unawapatia kuku. Yaani kama kwa siku unawapatia kilo 3 kuku wako, basi utaweka gramu 9 kwenye huo mchanganyo kisha utawapatia kuku. Lakini pia unaweza ukawapatia binzari, unga hivyo hivyo, ule unga mkavu ukawawekea kwenye chakula. Gramu 2 utaweka kwenye wastani wa kilo 1 ya chakula. Lakini pia unaweza ukatumia unga wa pilipili manga, nadhani mnazifahamu. Gramu 10 utaweka kwenye wastani wa kilo 10. Yaani hapo utachagua tiba ambayo wewe unaweza ukatumia, kama ni kitunguu saumu, binzari au ukatumia pilipili manga, ni wewe tu. Lakini unaweza pia ukatumia tangawizi, ule unga wa tangawizi gramu 20 utaweka kwenye wastani wa kilo 1. Lakini unaweza pia ukatumia apple cider vinegar. Apple cider vinegar hizi zinapatikana sana kwenye masupermarket, lakini ni nzuri sana. Apple cider vinegar hii ipo kwenye mfumo wa maji, kwa hiyo utachanganyia kwenye maji. Hii huaga inafanyaga kazi ya ku modify pH ya gati, ile sehemu ambapo kinakaa chakula cha kuku, ambayo itaweza kuactivate enzyme ambazo zitafanya unyonywaji wa virutubisho kwenye chakula uwe kwa asilimia kubwa sana. Sasa hii kijiko kimoja utaweka kwenye wastani wa maji lita 3. Kwa hiyo hizi tiba zote nilizokutajia hapa, nadhani nimekutajia tiba kama 5 hivi. Utachagua mojawapo ambao unaona kwako ni rahisi, utawapatia kuku wako. Asanteni na kwa elimu unaweza kutupigia kwenye namba hiyo hapo au ka comment hapo.